Ya kwangu. Ukiheshimu wito ni baraka. Kwa nini? Anayekuita ameumba mbingu na nchi. Hivi unaonaje hapa tuko kwenye ibada, ukapigiwa simu, Jagamba, Jagamba. Naam mama, naongea na nani mama? Mimi Mheshimiwa Samia, naomba unisindikize Tanga. Jagamba imekaje hapo? Mimi nakwambia ataacha ibada huyu. Ataandika tu ka message, Baba Askofu, samahani, ninaitwa na mheshimiwa na gari iko wapi? Mimi nashangaa watu wanapoambiwa njoo uchungaji, anadharau. Mimi nashindwa kuelewa. Imba kwaya, unadharau. Imba kwaya, mimi sikuelewi kabisa. Fagia kanisa, unadharau. Njoo nawisha wageni wachungaji, unadharau. Uwe mzee wa kanisa, unadharau. Uwe parishiweka, mwinjilisti, mtunza hazina, mwenyekiti kamati ya maendeleo, unadharau. Anayekuita haugui, hafi, sio masikini, anaweza kukupa chochote. Haleluya! Mimi siwaelewi watu, mimi siwaelewi watu. Pale kijijini kwetu watu wakamfuata mzee, wakamwambia mtoto wako anatakiwa aende Mirembe. Akamwambia kwa nini? Huyu kijana umemsomesha alafu anaenda uchungaji. Mzee, mtoto zimeruka. Ukiitwa kumtumikia Mungu hazijaruka, ila umeruka. Mwangalie jirani yako, mwambie hapo unapoimba uko sahihi. Mwambie hapo ulipokaa leo, hapa uko sahihi. Anayekuita dhahabu zote ni za kwake, fedha ni za kwake, biashara ni za kwake, uzima ni wa kwake, heshima ni ya kwake, miaka ni ya kwake, uhai ni wa kwake, baraka ni za kwake, nyota ni za kwake, mafuta ni ya kwake, wachumba anaweza kutoa, mme bora anao, mke bora anaye, uzima wa milele anao.